CCM oye! Lindi mjini oye! Nani kama CCM? Hakuna. Ndugu zangu, wanachama wenzangu wa Lindi mjini, nimekuja hapa kuwapa shukurani sana, kuwashukuru sana sana. Mimi najua wengine hatujaonana, lakini najua mnanifahamu. Maana mimi mpambanaji, huwa napambana na upinzani wa nchi hii, na wao wananijua vizuri. Kwanza ni waongo, na mimi huwa kazi yangu kuwaambia uongo ni huu na ukweli ni huu, na kuwazuia wasihujumu nchi yetu. Hiyo ndio naitwa Stephen Masatu Wasira, nimeshatambulishwa kwenu. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, na mimi nilichaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu na hawa watu hawa mwaka 2012 tulikuwa wagombea 31 na mimi ndio nilikuwa wa mwisho kwa orodha, lakini wakubwa hawa na wajumbe wenu waliokwenda kule wakaniinua kutoka namba 31 mpaka namba 1. Sasa nimejitoa kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano baada ya kufanya kazi na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa miaka 10 mfululizo. Rais kwa kawaida huwa anabadili mabaraza ya mawaziri, leo anabadili, kesho anabadili. Lakini mimi tangu aliponiteua mwaka 2005 mpaka inshallah tunamaliza naye mwaka 2015. Kazi alizofanya kubwa nzuri sana. Wako watu wanabeza, lakini wenye macho hawaambiwi maana wako hivyo binadamu. Lakini tuliimba Kilosa Jezi, waliimba wasema, tenda wema wende zako, usingoje shukrani. Sasa Jakaya katenda wema kwa miaka 10, kafanya kazi nzuri sana na kila mtu anaiona. Tulikuwa hatuna elimu, tulikuwa hatuna shule za kata. Sasa tuna shule za kata kila kata Tanzania. Barabara zilikuwa hazipitiki mahali pengi sana. Sasa hivi kutoka Mtwara unaenda Mangaka, unaelekea mpaka Tunduru. Barabara zinakwenda, nia ni kutuunganisha na mkoa wa nini? Wa Ruvuma, na bado kazi inaendelea. Lakini tunamaliza muda, tunachukua nafasi, tunaendelea. Sasa mimi nataka kuchukua nafasi ya Jakaya Kikwete, na nikichukua kazi yangu ya kwanza ni kuendeleza pale alipokomea. Kuendeleza pale alipokomea na kupiga hatua zaidi. Sasa katika mikoa ya kusini huku Lindi pamoja na nini na Mtwara, sisi tumejaliwa kupata gesi, na wananchi wa Lindi wanataka kujua wao fursa yao itakuwa nini katika mazingira ya uchumi wa nini wa gesi. Na mimi nataka kuwahakikishia gesi ni fursa, inaleta wageni kibao, si ndio? Lakini wote wanataka kula. Sasa sisi serikali nitakayoiunda mie, tutawekeza katika sekta ambayo itawapa uchumi wananchi wa Lindi ili wawauzie wageni hao, badala ya kuleta samaki kutoka Afrika Kusini, tuvue wenyewe afu tuwauzie, na hela ziingie kwenye mifuko ya wananchi wa Lindi na Mtwara. Kama ni wanataka kuku, tuwasaidie tufuge wenyewe, tuwauzie na hela ziende kwenye mifuko ya nani? Ya wananchi wa Mtwara. Hiyo ndio kazi atakayofanya. Ya pili, kuwasomesha vijana wa Lindi na Mtwara ili waingie kule baharini wakafanye kazi na hao wageni, ili mshahara ulete fedha kwenye mifuko ya watu wa wapi? Wa Mtwara, ili hali ya wananchi wa Mtwara na Lindi na yenyewe ibadilike, kwa sababu ukikaa karibu na walidi unanukia nini? Walidi, au sio? Ndio. Hayo ndio maneno. Sitaki kusema mengi kwa sababu safari bado ndefu, lakini dua zenu zitaifanya iwe fupi. Na baada ya maelezo hayo na baada ya kuwashukuru sana, Kwa heshima mlionipa ya kunidhamini, sasa nitaomba tutakaa hapa nje, kuna watu mnaona wana picha hapa, nataka tukapige picha pamoja ili tupate kumbukumbu. Kama nitafanikiwa nitasema mimi nilifanikiwa nilipofika Lindi, hawa ndio walinidhamini, au sio? Lazima kuanza historia kwa namna hiyo. Sasa.
Wasira katokea Bunda, Wasira katokea Bunda jamaa.